Tunaifahamu kiu yako ya habari ilivyo, na katika kuikata kiu hiyo tumejikabidhi katika upande wa kukupa habari zilizosheheni uhakika wa mambo chini ya uangalizi maalum wa waandishi na watangazaji mahiri wa Medani TV. Naam, sasa twende hivi. Katika kuendelea kulipa uhai Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, Juni 5 ya mwaka huu wa 2020 imeandikwa historia kwa mara nyingine tena baada ya kuisimamisha nguvu mpya ya kulitumikia jeshi hilo, ambapo hivi sasa askari zaidi ya 3,000 wameandikishwa rasmi kwa ajili ya kulitumikia taifa. Sherehe za kuhitimu kwa askari hao wapya zimefanyika jana zikiongozwa na mgeni rasmi ambaye pia ni mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo, ambaye kwanza alianza na uzinduzi rasmi wa jengo la mapumziko litakalotumika rasmi kwa ajili ya viongozi mbalimbali na maafisa wa kijeshi. Naam, mtazamaji wa Medani TV, kama unavyotazama unachokiona nyuma hapa, basi ili ni jengo la mapumziko ambalo limeandikwa Rest House, lakini vile vile limepewa jina la mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo. Ili ni jengo ambalo ni la mapumziko ambapo basi viongozi mbalimbali wa serikali, maafisa wa jeshi wataweza kupumzika hapa, na jengo hili basi limejengwa na wale askari wa RTS kundi la 39 ambalo basi limeweka jitihada kubwa katika ujenzi huu. Vile vile utaweza basi kujionea namna gani ambavyo limependeza, rangi zake inadhihirisha dhahiri kwamba Jeshi la Wananchi wa Tanzania basi lipo imara katika kazi zake, na utaweza kugundua jengo hili limejengwa kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo basi utaweza kuona jitihada gani ambazo zinawekwa na serikali ya awamu ya 5, vile vile zinawekwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Jiwe la msingi.
Kutokana na maandalizi ya kuonyesha umahiri wa askari hao wapya, iliandaliwa gwaride maalum kwa ajili ya mgeni rasmi pamoja na maafisa mbalimbali wa kijeshi waliohudhuria sherehe hizo, huku gwaride hilo likitanguliwa na wimbo wa pamoja.
Kwani kwa majeshi gwaride maalum lililoandaliwa kwa ajili ya kumaliza mafunzo kozi ya awali ya kijeshi kundi la 39 2020 liko tayari kwa ukaguzi wako wa kwa majeshi.
Mtazamaji wa Medani TV, unachokishuhudia hapa ni gwaride ambalo bado linaendelea kufanywa na askari wapya ambao hivi leo sasa wanakuwa askari rasmi na wapo ndani ya bakabaka jipya. Hawa ni askari kundi la 39 RTS Kihangaiko ambao leo wanahitimisha mafunzo yao, na kama unavyoona basi wanaendelea kuonyesha gwaride mbele ya mgeni rasmi, mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo. Basi utaweza kuangalia kwa namna gani ambavyo askari hawa wameimarika na wanafanya mwendo wa kijeshi ambao bila shaka wewe mwenyewe ukitazama utapenda na utaenjoy kuangalia askari hawa. Tuendelee kufuatilia matukio tofauti tofauti, kwani bado tupo na wewe, bado nazidi kukuletea matukio tofauti kutoka hapa Kihangaiko katika shule ya awali ya mafunzo ya kijeshi ambayo ipo Msata, Bagamoyo mkoani Pwani. Kwa hiyo endelea kufuatilia, tutakuletea matukio kadha wa kadha kadri muda unavyozidi kuendelea. Mkuu wa majeshi bado yeye anazidi kukagua gwaride, anaangalia namna gani ambavyo Jeshi la Wananchi wa Tanzania limeimarika. Endelea kuwa nami.
Mtazamaji wa Medani TV, askari hao wamegawanyika katika makundi tofauti tofauti, na hili kundi ambalo limepita sasa hivi ni kundi la askari wa kunyakua, kundi la kunyakua ambalo basi lilikuwa linaonyesha onyesho lake mbele ya mgeni rasmi ambaye pia ni mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo. Bado tunaendelea kuletea matukio tofauti tofauti, endelea kukaa nasi. Njonjo, umahiri wa kazi, vyote vilionyeshwa mbele ya mgeni rasmi, na baadaye ukafika muda wa mkuu wa majeshi kuwatunuku zawadi pamoja na kuwavalisha medali askari maalum waliofanya vizuri katika nafasi mbalimbali pindi wapo mafunzoni. Baada ya kutunukiwa zawadi, shauku kubwa kwa aliyekuwa sehemu ya tukio ni kutaka kumsikia mgeni rasmi akizungumza, ambaye wakati anajiweka tayari kuzungumza na askari hao alitanguliwa na kaimu mkuu wa shule ya mafunzo ya awali ya kijeshi Kanal Sijaona Miala, ambaye yeye aliwasisitiza askari hao kutunza nidhamu na heshima waliofundishwa ili kuitangaza sifa ya Kihangaiko wawapo vikosini.
Mmeandikishwa jeshi. Jeshi aliajiri. Jeshi unaandikishwa jeshi kwa ajili ya kulitumikia. Kwa hiyo mna kazi kubwa kweli ya kuhakikisha kwamba utumishi wako unakuwa wakati wote makini, kwa sababu baada ya miaka 6 utaendelea kujaza fomu za kuongeza utumishi wako. Kwa kila mwaka utakuwa unaongeza utumishi wako. Kwa hiyo ni vyema mdumishe nidhamu wakati wote. Lakini sisi kama shule tunasubiri sasa matokeo ya mafunzo kutoka vikosini.
Serikali iliagiza vyuo vyote na shule kufungwa. Jeshi tukaomba tusifunge vyuo na shule, na hii ni kutokana na unyeti wa ulinzi wa nchi yetu, na hasa kwa kuzingatia kwamba endapo wananchi wataelemewa na ugonjwa huu, wanajeshi lazima wawe mstari wa mbele kwenda kuwasaidia wananchi wenyewe. Sasa na sisi tukifunga mafunzo, maana yake wananchi hawatakuwa na msaada tena. Tutaendesha mafunzo katika taaluma maalum ya jeshi mama, ya taaluma mama jeshini. Kwanza niwapeni pole kwa kuwapoteza wenzenu idadi 11 waliofariki dunia wakati wa mafunzo.
Kwanza nilizungumza swala la kudumisha nidhamu ya kijeshi ambayo ni kukumbuka viapo vyao na yale mambo makuu matatu kwa mwanajeshi ambayo ni uaminifu, utii na uhodari. Nilizungumza vile vile kupenda kujifunza, kwa maana masomo ya kijeshi hali kadhalika na masomo ya kiraia. Niliwakumbusha kutokuchagua kazi na sehemu ya kufanyia kazi.
Askari 3575 wamehitimu mafunzo yao kati ya 3629 waliokabidhiwa katika shule ya mafunzo ya awali ya kijeshi RTS Kihangaiko kwa kozi ya 39 wameumaliza mwendo kutoka kuwa kuruti, hivi sasa ni askari rasmi na wapo tayari kwa ajili ya kulitumikia jeshi la wananchi wa Tanzania. Lakini je, furaha na utayari wao katika kulitumikia jeshi wanavieleza kwa mapana gani? Nikapata fursa ya kuzungumza na baadhi ya askari.
Mambo vipi?
Mambo mazuri.
Unajisikiaje kuvalishwa taji na mkuu wa majeshi ya ulinzi wa hapa Tanzania? Hii ni nafasi ya pekee ambayo wewe ni kama umebahatiwa, unajisikiaje?
Kwa kweli najisikia vizuri na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ujumla kwa kujituma, na tangu nimefikia hapa jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kabisa.
Naam. Naam. Mbinu zako zilikuwa ni zipi mpaka wewe wameweza kukupatia nafasi hii? Pengine kuna vitu ambavyo ulikuwa unawazidi wenzio. Ni vitu gani ambavyo ulikuwa unavizingatia ili uwe bora na uwe mfano kwa wengine?
Kwa ujumla tumeshirikiana vizuri na wote tumejitahidi, na unajua siku zote kujituma ni mojawapo katika mazingira tofauti tofauti.
Kwa jina naitwa MT 13 15 22 Marco Sylvester Monko.
Na nimepata taarifa zako kwamba wewe ndio ulikuwa ni zaidi ya swala kwenye swala la mbio. Unajisikiaje kwa kupata nafasi hiyo ambayo ni ya kipekee?
Najisikia vizuri sana na ni jambo la kumshukuru Mungu. Ndio.
Unaahidi nini sasa basi kuitumikia Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambayo leo sasa rasmi umekuwa askari mpya?
Kwa naahidi nitazidi kufanya vizuri kwenye nyanja zangu kama vile nilikuwa nafanya vizuri kabla ya kuingia jeshini, na sasa hivi nimeshaingia jeshini na nimekuwa askari mpya na nimejifunza mambo mengi tofauti na mchezo wa riadha. Vile vile nimejifunza mambo mengi huku kama mlinzi wa taifa.
Kuna watu wengi wana vipaji na wanatamani kujiunga na jeshi, unawapa neno gani moja?
Mimi nawaomba wazidi kuwa na moyo na wazidi kufanya mazoezi kwa kila siku inavyotakiwa.
Mtazamaji wa Medani TV, unaowaona hapa basi ni askari wapya ambao leo wameweza kuwa rasmi sasa kuachana na kuwa kuruti, wanaanza kuitumikia Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Askari wapya oyo! Mtazamaji wa Medani TV kutoka viwanja vya shule ya mafunzo ya awali ya kijeshi RTS kozi ya 39 Kihangaiko. Leo tulikuwa katika basi hitimisho la askari wapya ambao tayari sasa wametoka kwenye nafasi ya ukuruti sasa na wanakuwa askari wapya wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ambapo limehudhuriwa na mgeni rasmi ambaye vile vile ni mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo. Amezungumza mambo mengi sana. Ameanza kwa kukagua jengo la kupumzika almaarufu kama rest house, ambapo ameweza kushuhudia maendeleo gani ambayo yamefanya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Vile vile amekagua mradi wa maji kama ambavyo umejionea, lakini amehitimisha basi kwa kukagua gwaride la askari wapya ambao kiukweli amewasifia kwa uimara wao na amewataka wakafanye kazi ili kuwalinda wananchi na kuilinda Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Wanasema kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Mimi naitwa Florian Utaiwa wa Medani TV. Uwe na siku njema.